Mtumishi wenu, mtumwa wenu, tarehe 29 mwezi Juni mmeendelea kunipa mashirikiano makubwa sana sana sana. Nikushukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi chochote cha watu kinapokaa mahali na kunia mamoja, ni lazima kiwe na taratibu za kuwaongoza ili kufikia lengo lao walilokusudia. Sisi kama taasisi ya kisiasa tunayo katiba, tunazo kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ubishi kwamba kilichotukutanisha sisi sote ni Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina madhumuni yake, kina malengo yake. Kama kina malengo na madhumuni na kila mtu amepewa wajibu na haki, hakuna sababu yoyote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kugombana, kukwaruzana, kuchukiana na mambo yanayofanana na hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniwe radhi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza mimi kama mtumishi wenu niendelee kusema siasa ni makundi, na hasa siasa ni makundi ukizingatia kwamba kwa ajili ya taratibu zetu tunapotaka kupata kiongozi aidha wa kutuwakilisha kwenye vyombo vya dola, ni lazima kuwe na makundi kutokana na idadi ya wagombea. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, makundi au kikundi kibaya ni kile au yale yasiyomaliza uchaguzi ndani ya chama chetu baada ya kura za maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, mimi kama mtumishi wenu nataka niwahakikishie sijaja hapa kufanya kazi ya mtu au kikundi cha watu, bali nimekuja kufanya kazi ya chama chetu. Nawaombeni sana msinichagulie marafiki. Nawaombeni sana msinichagulie marafiki. Nawaahidi kwa muda wote nitakaokuwa mtumishi wenu hapa kama mtumwa wenu hapa Dar es Salaam, nitatenda haki kwa kila mmoja kwa kuzingatia kanuni, katiba na miongozo mbalimbali ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo vinarudisha maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii au taifa lolote ni kutokujali muda. Na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru toka nimekuja hapa kuwa mtumishi wa chama hichi, umekuwa mstari wa mbele kutusimamia katika jambo la muda. Kwa hiyo niendelee kusisitiza na kuomba vikao vyote ambavyo vinaendeshwa na mwenyekiti wetu Mzee Adamu Mtemvu, Abbas Mtemvu, ni vema basi tukawahi tumalize vikao vyetu mapema ili tukafanye mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chako hichi cha Halmashauri Kuu ya Mkoa kinapaswa kuwa na wajumbe 69. Kati ya wajumbe 30 nimepokea uzuru wa watu wafuatao: Mheshimiwa Mbunge Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Jeni, lakini na uongozi wa Umoja wa Vijana wa Wanawake wako kwenye kikao kule Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijakukaribisha ili uweze kutufungulia kikao chetu, ningependa kuwakumbusha wenzangu kazi za kikao hiki cha kwako Cha Halmashauri Kuu ya Mkoa. Ninajua Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wanazifahamu, lakini hata zile siku za kwenda kwenye ibada kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa tunakumbushwa. Kwa hiyo niwaombeni sana, kazi za Halmashauri Kuu ni nyingi, nisingependa kuzitaja wala kuzisoma. Niwaombeni sana mara zote tuzipitie, tuzisome ili tujue wajibu wetu kama Halmashauri Kuu ya Mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena, kwa msaada wa Mungu, kwa muda wangu wote nitakaofanya kazi hapa kwenu Dar es Salaam, nitatenda haki kwa kila mmoja. Naombeni msinichagulie marafiki. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe utufungulie kikao chetu.